Tuko na Vanessa miongoni mwa washiriki katika Jiha, lakini umesema ni cha usiku.
Yes, cha usiku.
Mambo vipi?
Poa, mambo.
Shwari kabisa.
Shwari.
So far kuwa miongoni mwa wasanii kwenye tamthilia hii unaichukuaje?
Kwangu mimi nachukulia kiukubwa sana kwa sababu kwanza kazi ni kubwa. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kuwa kwenye kazi kubwa, ukapata nafasi kama hiyo, na unajua wasanii tuko wengi, lakini umechaguliwa, unaipokea kiukubwa sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay.
Yes.
Sawa. Nafasi ya cha usiku kwenye Jiha ni ipi?
Karakta ya Chausiku. Chausiku ni binti ambaye hana yale maadili aliyopata kwa wazazi. Kwanza analelewa na mama. Ni familia ya watu wanne. Kuna bibi, kuna mama, mama mdogo na mama wangu mzazi. Kwa hiyo ni binti ambaye hajapata yale malezi sahihi ya wazazi. Kwa hiyo ni binti ambaye hana nidhamu, sio msikivu, hasikilizi. Anachoona ni sawa kuongea, yeye anaongea.
Okay.
Ni binti ambaye hajatulia, machepere.
Sawa. Kwenye kiwanda cha filamu hapa nyumbani kuna wasanii wengi sana wanafanya vizuri vile vile. Nafasi ya wewe kuchaguliwa kuja kushiriki uliipataje? Unadhani pengine kwako waliona nini na vitu kama hivyo?
Ndio maana nikasema cha kwanza ni kumshukuru Mungu kupata hii nafasi. Alafu Bosi Azizi ni mtu ambaye nimefanya naye kazi mwanzo. Kwa hiyo ilikuwa rahisi labda kunifikiria kuniweka kwenye hii project. Kwa hiyo ni nafasi tu, ni Mungu tu alitaka kuruhusu niwe katika hii kazi.
Yeah, so ni tamthilia ambayo mmeigiza watu tofauti tofauti. Pengine ni kwa mara ya kwanza mnapokuwa location au mnapokuwa camp, mnakutana Wahindi, wa Masai na sisi wengine wa kawaida, sema Waswahili, umenielewa? So location huwa inakuwa vipi? Ile camps ambazo mnakuwa, lifestyle inakuwaje? Kwa sababu at least sio watu wote wanapata nafasi ya kuishi na Wahindi na unajua kwanza umeanza hiyo mixing. Wa Masai wamekaa na Wahindi, afu wamekaa na Waswahili kabisa, watoto wa Kiswahili yani yale. So tutoke kwenye tamthilia, mnavyokuwa location, lifestyle iko vipi?
Kwanza ndio maana nikasema ni kazi kubwa kwa sababu kwanza haijawahi kutokea kuweka jamii tatu sehemu moja. Kwanza sisi tunaishi kama familia, yaani tushakuwa ndugu, sio Wahindi, ndio kama unavyotuona sisi tupo mpaka location tunaishi kama family. Yaani kitakachokutofautisha kwamba huyu ni Muhindi ni rangi yake na asili yake na sisi, lakini tunaishi kama familia. Hamna, hatupati ugumu wowote kwa sababu tulishatengeneza ile bond. Unajua wasanii wakikutana sehemu moja wote mnakuwa familia. Kwa hiyo ugumu location wa kusema kwa sababu tumeunganisha jamii tatu, hamna ugumu wowote ambao, yani zile changamoto za kawaida za kazini, tunaelewa. Lakini hamna ugumu wowote kwa sababu eti ni jamii tatu zimeungana. Zaidi sana tunaendelea kujifunza. Unajua ukikaa na mtu ambaye hujawahi kuonana naye, unachukua material kutoka kwake na yeye anachukua kutoka kwako. Kwa hiyo ni kazi moja ambayo inakuja kiukubwa na inatukutanisha na watu wa jamii tofauti tofauti. Yeah.
Sawa. Kuna baadhi ya wasanii ukiwauliza nafasi ambayo walipewa kucheza katika tamthilia ilikuwa rahisi kiasi gani, kuna mwingine anakuambia imekuwa ngumu sana kucheza husika wangu, pengine director anataka nifanye hivi lakini ikawa ni ngumu sana. Kwako wewe cha usiku, nafasi ambayo ulipewa na Azizi ilikuwa ngumu kiasi gani, au pengine ilikuwa ni rahisi kama kunywa maji tu?
Kwangu mimi kwanza nilishtuka. Unajua mimi kikawaida sio mwongeaji sana. Sasa nimesoma script na ambayo unatakiwa uwe cha usiku. Jina lenyewe tu lina sadifu yaliyomo ni kwamba binti mmoja Mswahili sana. Kwa hiyo nilisoma script nilikuwa narudia, sijui nimesoma zaidi ya mara 10. Kwa sababu kumvaa yule cha usiku haikuwa kazi nyepesi. Na yani sijui hata nielezeje, ilikuwa ni ngumu sana, lakini Mungu alitufanyia wepesi, tunaendelea. Labda tulivyoanza sio tutakavyomaliza. Tunajua kila siku tunazidi kufanyaje kuimprove, lakini haikuwa kazi nyepesi kabisa, kwa sababu yule binti ni binti ambaye shakwambia ana maadili, hajitambui, yeye anaongea chochote, haogopi kama hapa kuna mtu mzima afanyaje, yani haogopi kinachotoka mdomoni mwako. Sasa kuivaa karakta kama hiyo ukiwa ni binti ambaye umelelewa inakuwa kidogo nini, ni ngumu. Kwa hiyo haikuwa rahisi, na pia hamna kazi rahisi kwenye sisi wasanii. Kila script unayopewa ni kazi mpya, yani hamna mzoefu kwenye hizi kazi. Unaweza kawa unakuta pia ni mtu ambaye amelelewa yale mazingira, lakini kwenye script, kila script unayopewa ni mpya. Yes.
Vanessa, simu yako ndani ya masaa 24 ambayo kama binadamu tu huwa tunapewa kila siku, inakuwa na wewe ndani ya masaa kwa masaa mangapi?
Mimi napenda simu. Muda mwingi nakuwa niko na simu yangu. Mimi napenda simu.
Kwafu yes, kuna mimi napenda simu alafu ni mara nyingi nakuwa niko nyumbani.
Mitandao ya kijamii nini?
Kwa hiyo unajua ukiwa nyumbani unakuwa tu umeshika simu, mara nyingi niko na simu.
Okay. Ni mtu wa kuingia sana mitandaoni. Tuseme ni mtu wa mitandao, si ndio maana yake?
Ndio. Yaani
Unamaanisha Instagram nini, TikTok.
Okay. Sawa. Tukiama kidogo kwenye Jiha, miongoni mwa watu ambao pia mtandaoni huko ambapo wanashinda ulizungumza zungumzwa ni wewe Vanessa. Na tulitamani pia tukikuona tukuulize tuone teki yako ni ipi katika hili. Ulihusishwa kuwa na mahusiano inasemekana na mchezaji wa Yanga Aziz Ki.
Bwana Aziz. Aziz Ki.
Picha zikipostiwa sana mtandaoni na vitu kama hivyo. So hili kwanza unalizungumziaje, lina ukweli kiasi gani? Tuanzie hapo kabla ya kuendelea mbele.
Mbona niangalia mimi?
Kwani wewe unaamini mambo ya mitandaoni?
Tunaamini kama muda mwingi unakuwa mtandaoni, maana yake pengine lifestyle yako kwa uchache iko mule.
Yeah.
Hapana.
Anyway,
Mimi sijawahi kuposti maisha yangu mitandaoni. Hata ukiingia kwenye page yangu utakuta nimeposti labda picha, kazi, labda nini. Kwa hiyo hayo mitandaoni watu wanaongea tu. Unajua mtu anajisikia kuongea anachoongea. Kwa hiyo mitandaoni watu wanaongea.
tunakusikiza wewe sasa.
Yani
Hamna ukweli wowote.
Acha.
unadhani kwa nini
Hauna kabisa ukaribu na Aziz.
Ukaribu na Azizi upo, ni familia, lakini sio ya mahusiano kama hivyo.
Familia kivipi?
Ni bondi yenu ulianzaje? Ukaribu wako na Azizi ulianza?
Ni marafiki.
Ni bondi ilianzaje? Mlikutana wapi, labda hoteli wapi?
Sasa hizo ni siri nyuma ya kambi.
Ushika
Unasema hotelini. Hamna. Si unajua sisi tunakutana na watu wengi, sisi ni wasanii, unakutana na watu wengi. Kwa hiyo inawezekana sio yeye tu, na wajua wengi zaidi ya yeye, lakini ni kwa sababu zile zilifanikiwa kwenda mitandaoni, lakini hamna ukweli wowote kuhusu hili.
Urafiki wenu umeanza lini? Urafiki kama miaka tangu alivyotua Bongo
Muda mrefu, labda miaka miwili.
alipotua.
tu akawa rafiki yako.
Labda kabla ya kuja Bongo.
Si ndio tunakuuliza sasa, utuambie utunyoshe.
Yaani ni
Nayo ni maisha ambayo mimi sio mtu, siko vizuri sana kwenye kuelezea maisha yangu mitandaoni, lakini ni watu wa muda.
Sasa kumbe ni maisha yake, yani kwamba watu wanajuana, si ndio?
miaka miwili.
Mnaishi pamoja. Si ndio?
Hapana. Sasa naishi naye vipi? Anaishi kwake, mimi naishi kwangu.
Ila wewe unaenda sana kwake.
Hapana.
Yeye anakuja kwako.
Hapana.
Mara ya mwisho lini mmezungumza na Azizi au kuonana?
Mara mwisho sikumbuki.
Kumbuke. Unadhani kwa nini pengine ni Vanessa ndio anahusishwa na Azizi?
Nahisi ni kwa sababu ya yeye mwenyewe, nahisi hajaweka maisha yake wapi? Mitandaoni.
Okay.
Anapost kuhusu yeye, kuhusu kazi zake. Kwa hiyo ili unajua ile ukimwona mtu kwa mara ya kwanza na mtu fulani unafanyaje? Unashtuka, eh? Watu wa mitandao tunajua wanaandika chochote. Kwa hiyo labda baada ya kuona zile picha, sijui ni birthday sijui nini, mtu anapiga tick moja kwa moja, hawa ni Vanessa, labda ni WAPENZI, lakini sio kweli. Wewe huwezi kumpa rafiki yako maua.
Na mimi rafiki yangu? Hapana, labda mpenzi.
Wa kike
Wa kike, wa kiume.
Hivi tunaweza tukawa marafiki kabisa mwanamke na mwanaume?
na ukachukua maua.
Mimi na marafiki zangu wanaume kibao.
Acha.
Wanakupa maua.
Na Aziz naye anakubali uwe na marafiki wa wanaume.
Sasa si ni rafiki yangu, kwa nini anipangie maisha yangu?
Ana yeye moja kati ya hao marafiki.
Kwa nini anipangie maisha yangu?
So alikupa au ulimpa maua?
Aise.
Wewe ulionaje video ilikuwa inaonyesha nini?
Na pengine mnapopeana maua kwenye mahusiano yenu nyinyi hayaathiri?
Ya urafiki
Hapana, ni kawaida.
Kaini.
Yaliibuka pia Danzo, wakasema kwamba kwa sababu pia zilivuma kwamba Karin Simba anatoka na Pacome na Vanessa na Karin Simba ni washikaji.
Aha. Si ndio?
Kwa hiyo wakasema kwamba Vanessa amemconnect Pacome na Karin Simba.
Akae pale kwa Simba.
Wewe una namba ya Karen?
Ninayo.
Haya maswali ungemuuliza Karen.
Sasa hebu tuambie kwamba wewe ndio
Sasa wewe si ndio connector?
Sio kweli, hamna ukweli. Mimi nishakwambia maisha ya mitandao ni ya mitandaoni tu, hamna ukweli.
inaanziaga mtandaoni na inakuwa ni kweli. Kwani kati ya wakati huo Zuchu na Diamond pia silianzia mtandaoni?
Afu pia nini unasikia Esco? Afu ujue Vanessa, si wanaume tunajisikiaga vibaya sana ukiwa unamkana hapa mbele ya kamera hapa, da inauma sana. Hebu sababu kwani mkane kaka wa watu lakini sheni ana ubaya gani yule?
Mimi si mkane. Mimi si bado nikwambia ni mbaya.
Sasa kwa nini unamkataa?
Sasa kwani mkane
Hamna kitu chochote, unataka niongee uongo? Hamna kitu chochote. Afu leo bwana tunazungumzia Jia.
Na wewe kumconnect Karin Simba na Pacome.
Hamna ukweli. No.
kabisa?
Hell no.
Nice. Rafiki yako wa karibu Bwana Aziz kesho leo atakuwa anacheza, umeona bwana anacheza game ngumu kweli yani. Mwambie kitu yoyote.
May God make ease for him.
Si ndio? Hebu
Au unaweza ukampigia hata simu labda.
Hapana. Hapana, siwezi.
na wakiwa kwenye kempo hawaruhusiwi kuwa na wewe, kukaa karibu na wewe.
Kwa nini?
Nimeuliza.
Sina mazoea ya kumpigia simu, hatuna mazoea ya kupigana pigana simu from nowhere. Hello, nini, hatuna mazoea.
Okay.
Kila mtu yani kuna mipaka, kila mtu ana mipaka yake. Siwezi tu amka hapa nikamfano sasa hivi nikachukua simu, hello vipi sijui ni nini.
Hasa maneno yatatokea mengi sana. Basi tusaidie sisi. Upo kwenye mahusiano?
Mimi I'm so single.
Kwa kweli.
Hello.
Waga unamwangalia akiwa uwanjani akicheza labda.
Mimi nafuatilia mpira, sio yeye. Mimi ni shabiki wa mpira.
Wewe si rafiki yako?
Mimi simfuatilie yeye, mimi napenda mpira, kwa hiyo waga naangalia mpira.
Na timu gani unashabikia? Lazima itakuwa Yanga hiyo.
Hapa Bongo timu gani?
Mimi ni Manchester. Bongo sina timu.
Hapa Bongo.
Bongo sina timu.
Bongo timu gani?
Bongo sina timu.
Jamani Azizi.
Bongo sina timu. Bongo nafuatilia tu mpira.
Okay. Kipi kinakuvutia kwake?
Jamani.
Kwenye mpira.
Yeah.
Basi tuzungumzie njia.
Yale mashuti au
Mpira mwisho, swala mwisho.
Mpira.
kwa
Kwenye mpira.
Ni mchezaji mzuri.
Azizi.
Ni mchezaji mzuri. Kwani wewe umkubali?
Mimi napenda uwezo wake uwanjani. Sasa wewe pengine
Sasa ni mchezaji mzuri. Unajua ukiwa shabiki wa mpira, afu mchezaji akiwa ni mzuri unamkubali, eh? Kwa hiyo kama wewe unavyomkubali na mimi nafanyaje?
Mchezaji mgani mwingine unamkubali?
Wengi.
Mtajia hata watatu.
Wengi.
au Pacome.
Wengi.
Anamjua Pacome na Azizi.
Namkubali.
Ndio mwingine unamjua?
Nawajua wengi.
Yupi unamjua?
Wengi.
So wewe ulichukuaje baada ya kuona zinavuma sana na mpaka leo zinazungumzwa kwamba Vanessa na AZIZ KI ni mtu na mpenzi wake, waga unazipokeaje hizo?
Kwanza mimi nililia. Mimi sipendi vitu vya mitandaoni kwa sababu tunajua sisi familia, unajua sasa hivi ni watu wengi wanakuwa wanafuatilia mitandao. Kwa ile unapigiwa simu mara baba mara mama nani. Nilizima simu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilitoka mitandaoni, sio mimi, sio yeye, ilitokea, unajua kwenye party mnakuwa watu wengi. Kwa hiyo sio mimi, sipendi vitu kwenda mitandaoni. Kwa hiyo sikuchukulia kawaida, lakini yameisha.
Baada ya kuwa zimevuma mtandaoni, ulipokutana na rafiki yako Azizi mlizungumza nini? Maana yeye pia pengine aliziona au mlilia wote.
Yeye mwenyewe alishangaa.
Akasemaje?
Watanzania tunaongea sana. Tunaongea vitu, unajua mtu anaongea, anaposti anaongea chochote anachojisikia na huwezi kumzuia mtu kuongea.
Okay, cha mwisho labda sasa kwa watu wa Jiha, tarehe 1 hapo inaanza kuruka, una lipi la kuambia sasa?
Cha kuambia ni kwamba hii sio tamthilia ya kukosa, kwa sababu kuna vitu vingi vya kujifunza ndani yake. Kuna kuelimisha, kuna yani, kwanza ni tamthilia ambayo inaonyesha umoja, umenielewa? Kwa hiyo kuna vitu yani kikubwa sana cha kujifunza kwenye tamthilia yetu ni kujifunza, yani ina mambo mengi sana ya kujifunza, alafu pia haijawahi kutokea.
Okay.
Yani hapa haijawahi.
Unajua ukija mtaani ukiwa mtu unatumwa utasikia wewe bwana unanituma kama Muhindi. Watu hizi stories zipo sana kwa sababu si watoto wa Kiswahili na umeshakana. Hivi kweli Wahindi wanatuma sana eti?
Hapana.
Ya, sema ukweli.
Hapana, mimi sasa sisi tunavyoishi nao yani ni watu wazuri sana. Wewe mwenyewe umetuona pale chini. We are family. Kwa hiyo hayo mambo kwamba eti wanatuma, sijui. Sijawahi kwanza, lakini ni watu fulani hivi, yani utaangalia tamthilia utajifunza mengi. Yani nje ya tamthilia, unajua kwenye tamthilia imeandikwa ndani ya script, Tunaenda mule mule. Kama mfano script imesema Muhindi atakutuma, atafanyaje? Atakutuma. Lakini in real life tunavyoishi watu wazuri sana.
Okay. Sawa, umemaliza na mashabiki wa Jiha. Cha mwisho cha kumwambia rafiki yako AZIZ KI, na lipi la kumwambia?
Sasa mimi nitamwambia nini?
Inabidi aiangalie je, hebu mwambie mkaribishe kuangalia jina.
Nitamwambia yeye ataiangalia.
Ah, utampelekea.
Unamwambia nini AZIZ KI?
Utakuwa naye unamwambia.
Kama rafiki yako labda ataona pia hii interview. Japokuwa ile Kiswahili watamtafsiria huko mbele sasa.
Sina cha kusema.
Hapo wewe unajua Kiingereza au mnaongea nini? Lugha gani?
Tunaongea Kiswahili.
Walikuwa wanasema kwamba nani
Anajua Kiswahili?
Anajua Kiswahili.
kwa cha kumwambia best yako kipenzi.
Cha kumwambia? Sina cha kusema. Angalie njia. Njia ya tamthilia. Yeye mwenyewe atajifunza.
Au sio? Basi poa Vanessa, asante.
Haya.
Tumeshukuru sana kwa muda wako.
Haya.
Sema.